We mtoto aliyefundishwa mpira na wazazi vizuri, anawezaje mbele ya watu 15,000 akaenda kwenye goli anamwaga mwaga hivi kweli? Background leo mtu imepitia vipi kwenye mpira? Tunataka tuikomboe Tanzania na aina hiyo wachezaji wanaoamini kwenye ushirikina. Imani hizo Yanga Soccer School marufuku. Tunataka tukomboe pia kizazi cha Kitanzania kina wachezaji ambao wanaamini kwenye vitendo vya kishirikina. Mchezaji unamkuta mchezaji mpira vidole vinasugu kuchimba chini, vidole vinasugu, mtoto wa miaka 18 sugu kuchimba chimba kwenye magoli, kufikia fikia vitu. Basi chimba, funga, ushinde, ufungi pia ushinde. Tafadhali wazazi, naulia nasisitiza, Yanga Soccer School pekee itamfundisha mtoto wako mpira. Bwana Shomari, tafadhali, Soccer School ni Yanga pekee. Wa pili ni Mamelodi. Kwa kama mleti hapa mpeleke South Africa. Sije kaingia ingia chaka hapa ukapeleka watu wako sehemu nyingine, yataka kutokea useme tukwambia, tushakwambia leo. Usitengeneze vibwengo kwenye wanao wanatosha. Tafadhali wazazi, sisi ni wakubwa, tumeshayaona mengi. Tafadhali leteni watoto kwenye hii project. GSM Foundation anadhamini kila kitu. Over nani milioni 100, zaidi ya milioni 100 imewekezwa kwenye huu mradi. Talent ionekane, acheze mpira. Swala la mwisho lipo, kama halipo karibu. Amesajiliwa automatic, unakutana naye Jumapili. Hakuna yani, ukiambiwa njia nyingine, tafadhali tufikishie taarifa. Hakuna mtu mwingine, hakuna njia, ni hiyo tu. Njoo na vigezo vyako, kopi ya cheti cha kuzaliwa, barua ya ridhaa ya mzazi na barua ya kuthibitisha mtaa unaotoka. Ukishafika hapa, ukisajiliwa, ndio imeisha hiyo. Utapangiwa uniform gani uje nazo na kitu gani, tunakutana pale hivi. Na uniform pia sizipo pale siku ile, kila kitu pale kitakuwepo. Ehe, tena hili muhimu kanikumbusha, tafadhali, nilikuwa nishasahau. Jamani, tumetaka barua ya ridhaa ya mzazi, sio mawinga. Tafadhali, tumetaka barua ya ridhaa ya mzazi, sio winga. Usije hapa mimi sijui meneja. Hatutambui sisi kijana ya 15 ana meneja, atakuwa na mzazi chini ya uangalizi wa mzazi. Wewe meneja, enda kwa mzazi wake, taarifa zako kapeleke kule kwa baba yake na mama yake. Sisi hapo tutakayemtambua ni mzazi au mlezi ambaye tutamthibitisha kwamba mtoto ndio Kizinga. Usije huo wasema oh, mimi sijui familia yake imenikabidhi nimsimamie. Wewe simamia maisha yako, huyu mwache. Huyu atasimamiwa na wazazi wake na Yanga Soccer School itamfikisha kwenye ndoto zake. Ili muhimu, wewe umenikumbusha bosi. Mawinga marufuku kwenye huu mradi. Sio wakati za mbele hapo. Kaza kusumbua na mtoto yuko Sevilla kule anapiga magoli unaweza kutusumbua tena huko baadaye. Marufuku. Hapo tutakayepokea ni ridhaa ya mzazi. Mzazi mwenyewe atuambie mtoto wangu huyu Ali Shabani namleta kwenye mradi. Mzazi ndo msimamizi wa huyo mtoto. Kama wewe ni winga una dili na huyo mtoto, njoo na huyo mzazi anatuambia sisi, ndio baba? Njoo na huyo mzazi atueleze, bwana, mtoto wangu mimi kwa sababu sina nguvu labda ya kila siku nakuja ina nini, mjomba wake huyo atafanyaje? Nampa ridhaa ya kuendelea naye. Usije hapo umemshika mkono mtoto wa mtu huna ridhaa naye, tafadhali utamkatishia ndoto za huyo mtoto, atashindwa kusajiliwa hapa kwa sababu yako wewe. Acha wazazi wapambanie watoto wao, acha walezi wapambanie watoto wao. Miaka 15 hujamfikisha kokote, leo hii kupitia mradi unataka wewe ukatize mbele. Ushashindwa kazi, acha Yanga Soccer School ifanye hiyo kazi ya huyo mtoto afike kwenye malengo yake. Miaka 17 hajatoboa kwenye mikono yako, unataka umlete huku. Lamine Yamal sasa hivi miaka 17 sijui yuko huko ashatoboa. Wewe 17 huko mtoto wa mtu unahangaika naye. Kuna connection. Ndugu yangu, mbona kama umechukia? Sikusemi wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana jamani. Wazazi, vigezo ni hivyo, na ukija hapa hakuna urasimu, hakuna connection, na mimi usinione. Mimi nione tu labda nikuelekeze ofisi. Lakini ukinipigia simu sijui haitasaidia.
Hapa tunapambania ndoto ya vijana wenye vipaji basi. Na Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu atusaidie tuwe wenye kutenda haki, mwenye uwezo apate, si ndio? Waislamu tunafunga Ramadhani, Wakristo kwenye ibada ya Kwaresma. Haki tutaisimamia haki, ana uwezo ndio atakayepita basi. Fanya fanya mizengo mingine hapo utapata dhambi. Kwa hiyo nawasisitiza vijana vipaji, hamasisheni wazazi wenu wawalete kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 6, mkamilishe usajili kila kitu. Tarehe 8 asubuhi na mapema inshallah tutakuwa tuko pale viwanja vya Gymkhana wenyewe tu tunakwenda kuonyesha talent.